Our weekend warm up show. Niite Diblo Kaberia El Mago.
This is Matthews Owino Otamax.
And of course, Asante.
Grandmaster Alina.
Grandmaster. Grandmaster, mahali mambo imefika,
Grandmaster.
Eh,
mahali kesi hii imefika inataka busara ya nchi kwa sababu tunakwenda kwa AFCON, tunalumbana hapa, tuna vikosi viwili katika leadership. Kuna watu wa Mariga, kuna watu wa Hussein and the rest. Na kuna kesi kotini.
Ndio.
Hapa inakuwaje?
Sasa inataka wisdom vile nilikuwa nasema.
Yes.
Ma branch chairman ndio au ma members wa 94 wako 94 ama 92 au assembly ndio wanaweza kutatua hii issue.
Yes.
Iletwe huko kwa special general meeting. Hiyo tu, hakuna other shortcut kwa sababu hao hawawezi sikizana. Sasa ma branch chairman na hao people wale wanakaa kwa hiyo 18 league, all those members are the ones who are going to sort this matter. Lazima iende huko.
Chairman Alila, as a nation, where do we stand in hosting AFCON? Because President alisema kwa ile 42 million ali-implicate CAF akisema yeye hakuhusika, ni CAF alilipa. Itakuwaje CAF ikikuja iseme hawajui kitu yoyote kuhusiana na hiyo insurance company?
Ndio uliona CAF walikuwa very careful. Ndio uliona, si nimesema hapa awali, FIFA waliandikia hao ma NEC members kwa sababu si kitu rahisi vile walikuwa wanaweka, watu walikuwa wanafikiria, because it's involving pesa za CAF and the president of FKF is a signatory to that account.
Hii insurance company, insurance company ni ya nje ya nchi ama ni ya Kenya?
Yes, yeah. Whatever it is, kama ya nchi procurement hivyo, all I know that monies which are imepita $200,000 lazima president wa FKF ajue na NEC members.
Whatever.
Yeah. They are the ones who need to authorize that payment. So hawezi kusema hakujua na hawezi kupelekea CAF maneno ati ni maneno ya CAF. He is the president of the Federation of Kenya and a member of CAF.
Sasa hii kesi sasa iko kwa anti-corruption ama iko kwa NEC members ama iko mahakama kuu?
Yeah.
Hii kesi iko wapi?
No, anti-corruption waliporipoti na tumeona kwa mtandao vile wanafanya kazi zao. Natakana wafanye hiyo kazi haraka kwa sababu they are supposed to establish, nilisema awali pesa iko na footprint.
Yes.
Pesa ilitoka hapa ikaenda hapa na nani alichukua. Hiyo ndio itasort.
It's very simple.
It's very simple, ni kazi yao na ni kitu is under investigation, tuwezi kuongelea sana. Wacha wafanye kazi yao ndio tujue maneno gani ilifanyika hapo. Because it's a vile.
Nini sasa?